Tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Habari, karibuni wanafunzi wa kidato cha tano katika somo letu la Kiswahili. Jina langu Mwalimu Tabia Mchakama, tafundisha somo la Kiswahili lugha. Mada yetu ya leo ni tafsiri na ukalimani, kama inavyoonekana hapa juu, na mada ndogo ni dhana ya tafsiri. Utangulizi. Tafsiri na ukalimani huwaunganisha watu wanaotumia lugha tofauti tofauti ili kukamilisha mawasiliano. Tafsiri ni kama daraja. Tafsiri na ukalimani ni daraja la mawasiliano baina ya jamii zinazotumia lugha tofauti. Kama mjuavyo, wanafunzi wangu wapendwa, leo hii tuna mahusiano na Wachina, tunaweza kufanya mawasiliano na Wamarekani, Waingereza. Hii yote ni kwa sababu ya tafsiri. Hata maendeleo tulio nayo leo hii mnayoyaona yametokana na tafsiri. Kwa hiyo tafsiri ni kitu kizuri sana. Naomba mkipende na mjifunze wanafunzi wangu ili mje kuwa wafasiri wazuri wa baadaye. Lengo la kusoma mada hii ni lengo la kujifunza mada hii ni kukuwezesha wewe mwanafunzi kupata ujuzi wa kutafsiri matini mbalimbali na kukalimani mazungumzo tofauti tofauti. Hivyo basi, katika mada hii tutajifunza dhana, aina na mbinu mbalimbali za kutafsiri na kukalimani matini tofauti tofauti. Tunatafsiri matini zilizo kwenye maandishi, lakini tunakalimani mazungumzo. Matini tutakazo tafsiri ni za lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza na Kiingereza kwenda Kiswahili, na kukalimani hali kadhalika tutatumia hivyo. Tunajua kwamba kuna wanafunzi ambao wanasoma Kifaransa, kuna wanaojifunza Kichina, kuna wanaofahamu Kijerumani, lakini kwa sisi kwenye somo letu la Kiswahili tutajikita zaidi kwenye kutafsiri kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza na kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili na si vinginevyo. Tuanze moja kwa moja na dhana ya tafsiri. Labda mngejiuliza swali, wanafunzi wangu, tafsiri ni nini? Hapo ulipo jiulize mwenyewe na uweze kutafakari kidogo kwa kina. Kuna wataalamu mbalimbali ambao wametoa maana ya tafsiri. Tukianza na Catford, anaandikwa Catford mwaka 1965. Yeye anasema kutafsiri ni kuchukua mawazo yaliyo katika maandishi kutoka lugha moja ambayo tunaita lugha chanzi, ile lugha ya kwanza, kuyaandika mawazo hayo katika lugha nyingine ambayo tunaita lugha lengwa, ile lugha ya pili. Huyo ni Catford. Lakini kuna mtaalamu mwingine Mwamsoko na wenzake, yeye aliandika mwaka 2006. Ninawaandikia hivi vitabu pia ili muweze na nyinyi mkarejelee wakati wa kuendelea kujisomea zaidi. Yeye Mwamsoko na wenzake wanasema tafsiri ni uhawilishaji wa mawazo yaliyo kwenye maandishi kutoka lugha moja hadi nyingine. Anasema ni uhawilishaji wa mawazo yaliyo kwenye maandishi kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Kwa maana hiyo basi, kwa ujumla wake tunaweza tukasema tafsiri ni nini? Tafsiri ni kuhamisha maarifa au kuhawilisha maarifa. Inaweza ikawa maarifa, habari, taarifa, mawazo au ujumbe kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine, ambayo lugha ya kwanza tunasema lugha chanzi, na hii lugha ya pili ambayo unatafsiria inakuwa lugha lengwa. Ukichunguza fasili hizi tulizofasili katika tafsiri, Tukiunganisha fasili ya Catford, ya Mwansoko na wenzake na ile ya kwetu, utachunguza kwamba fasili, utabaini kwamba fasili hizi zina mambo mbalimbali. Fasili zina mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika fasili hii ya tafsiri, ambayo kuna uhawilishaji wa taarifa, kuna matini chanzi, kuna matini lengwa, lakini kuna lugha chanzi na kuna lugha lengwa. Twende moja kwa moja kwenye dhana ya tafsiri ambayo tunataka kujua maana ya tafsiri. Kuna wataalamu mbalimbali ambao wameeleza hizi maana za tafsiri akiwemo Catford. Niwaandikie hapa ili mkarejelee. Catford mwaka 1965. Yeye anasema kutafsiri ni kuchukua maarifa yaliyo katika lugha moja, yaani lugha chanzi, na kuyapeleka katika lugha nyingine, yaani lugha lengwa. Lakini maarifa hayo yawe katika maandishi. Huyo ni Catford. Lakini tuna mtaalamu mwingine Mwansoko na wenzake. Mwansoko na wenzake wao wanasema, nitanukuu kidogo hapa, mwaka 2006 wanasema tafsiri ni zoezi la uhawilishaji wa mawazo katika maandishi. Ni uhawilishaji wa mawazo yaliyo katika maandishi kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine, na maana kutoka lugha chanzi kwenda lugha lengwa. Kwa maana hiyo basi, kwa ujumla wake tunaweza tukasema kwamba tafsiri ni kuhamisha maarifa au uhawilishaji wa maarifa, taarifa, habari, ujumbe au mawazo kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine, ambayo kutoka lugha chanzi kwenda lugha lengwa. Ukichunguza fasili hizi ya Catford, ya Mwansoko na hii tuliyotoa, utabaini mambo mbalimbali yanayojitokeza katika fasili hii ya tafsiri, ambayo la kwanza kuna uhawilishaji wa maarifa. Uhawilishaji wa maarifa. Uhawilishaji wa maarifa ni nini? Uhawilishaji wa maarifa ni kuhamisha taarifa kutoka kwenye matini moja kwenda kwenye matini nyingine. Pale unasema umehawilisha maarifa, yaani ni kuchukua tu yale maarifa yaliyoko huku ukatafsiri katika matini nyingine, hapo unakuwa umehawilisha. Kitu cha pili, kuna matini chanzi. Matini chanzi ni ipi? Ni ile matini ya awali ambayo ndiyo yule mfasiri anaifanyia kazi katika kutafsiri kutoka kwenye matini ile kwenda kwenye matini nyingine. Kwa hiyo ile matini uliyoanza nayo, kwa mfano utakuwa labda kuna matini ya Kiingereza inapaswa itafsiriwe kwenda kwenye matini ya Kiswahili. Ile matini ya Kiingereza tunasema ni matini chanzi. Wengine wanasema ni matini asilia au ni matini chasili. Sawa wanafunzi? Twende moja kwa moja tena tuangalie kitu cha tatu ambacho ni matini lengwa. Matini lengwa. Matini lengwa ni ile matini inayotafsiriwa sasa, matini ya pili, kwamba tumetoa tayari taarifa kwenye matini ya Kiingereza tumeleta kwenye matini ya Kiswahili bila ya kubadilisha ujumbe ulio kwenye matini ya Kiingereza ndio huo huo uwe kwenye matini ya Kiswahili. Kwa hiyo ile matini ya Kiswahili ambayo imebeba ujumbe uliotafsiriwa tunaita matini lengwa. Kitu cha nne, kuna lugha chanzi.
Lugha chanzi ni ipi? Ni ile lugha ya kwanza ambayo ipo katika matini iliyobeba ujumbe ambao unakwenda kutafsiriwa katika lugha ya pili. Lugha ya kwanza, kwa mfano sisi hapa tumetafsiri labda matini ya Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili, ile lugha iliyoko kwenye matini ya Kiingereza tunasema ile ni lugha chanzi. Yaani lugha iliyoko kwenye Kiingereza ile tunasema, kwa sababu kinachobeba ujumbe pale ni lugha. Kila kitu unasema tumepata ujumbe kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, ule ujumbe umeletwa na lugha. Kwa hiyo ile lugha iliyotumika kwenye ile matini ya kwanza tunasema ni lugha chanzi. Tumalizie na kitu cha tano ni lugha lengwa. Lugha lengwa. Lugha lengwa ni ile lugha ambayo sasa ule ujumbe umekwenda kutafsiriwa. Tumeshatoka kwenye lugha chanzi ambayo labda ilikuwa lugha ya Kiingereza, ni lugha ya Kiingereza ikatafsiriwa ile matini katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunasema pale ile lugha ambayo tunasoma sasa, ambayo tumepata ujumbe, tunasema ni lugha lengwa. Baada ya hapo, wanafunzi wangu wapendwa, twende moja kwa moja tuangalie kwenye sifa za mfasiri. Mfasiri ni nani? Mfasiri ni mtaalamu anayehawilisha ujumbe kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Yule tunasema ni mfasiri. Kwa kuwa tafsiri ina changamoto nyingi, mfasiri hana budi kuwa na sifa mahususi zifuatazo. Sifa ya kwanza, mfasiri anatakiwa azifahamu vizuri lugha mbili, hasa zile anazozishughulikia. Haiwezekani tuseme mtu anafahamu lugha moja alafu aende akatafsiri, hilo sio rahisi, si ndio wanafunzi wangu? Kwa hiyo ili uwe mfasiri lazima ufahamu lugha mbili au zaidi, wewe ndo unaweza ukawa mfasiri. Lakini sifa ya pili, awe anafahamu, awe na taaluma ya tafsiri. Sifa ya pili ya mfasiri, awe na taaluma ya tafsiri. Wanangu, tafsiri sio kazi rahisi. Tafsiri ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo ili mtu awe mfasiri mzuri, anatakiwa awe na hiyo taaluma ya tafsiri, yaani awe amesomea, awe ana ujuzi. Kama nyinyi saizi kidato cha tano mtasoma kanuni za tafsiri, mtasoma kidato cha sita, mtakwenda ngazi ya vyuo vikuu, mnakuwa wataalamu wa kutafsiri, ndipo mnaweza mkafanya kazi ya kutafsiri. Lakini sifa ya tatu, awe anafahamu mada mbalimbali ambazo anazishughulikia. Wakati unatafsiri, sio kwamba utakuwa unatafsiri kitu kimoja tu. Leo unaweza ukaitwa kwenye nyanja ya siasa, kesho unaweza ukaitwa labda kwenye mambo ya kiuchumi, kuna mambo ya sayansi na teknolojia, kuna mambo ya kutafsiri mikataba mbalimbali. Kwa hiyo uwe unacheza na hizo mada unazifahamu ili usiweze kuchanganya misamiati. Lakini sifa ya nne, awe na umakini katika kuhawilisha ujumbe wa mwandishi. Mfasiri lazima awe makini, kwa sababu unapotafsiri unawatafsiria watu ambao hawafahamu. Umetoa matini kwenye Kiswahili unaipeleka kwenye Kiingereza. Wale unaowatafsiria Kiswahili hawafahamu, wanafahamu tu Kiingereza. Kwa hiyo utakapotafsiri vibaya, usipokuwa makini, tafsiri ikawa tenge, unaweza ukapotosha kabisa ujumbe katika jamii. Lakini sifa ya tano, awe anaelewa vyema utamaduni wa lugha zote mbili. Kama nilivyokwisha waambia kwamba mfasiri ni mtu ambaye amesomea, ana taaluma, ina maana ni mahiri wa lugha zile. Na ukishakuwa mahiri wa lugha, lugha inaambatana na utamaduni. Kwa hiyo tayari utakuwa unafahamu utamaduni wa lugha zile husika. Hata kama usifahamu kwa 100%, lakini angalau unakuwa na ufahamu ambao unaweza ukafanya wewe ukatafsiri. Kwa mfano, unaweza ukatafsiri labda matini ya Kiswahili unapeleka kwenye Kiingereza, unakutana na neno sindimba, unamfasiria mzungu.
Mzungu hajui sindimba na hakuna neno la Kiingereza linalomaanisha sindimba. Kwa hiyo utaelezea kwamba this is a traditional drum of Makonde tribe from South of Tanzania. Sawa wanangu? Lakini pia sifa nyingine ya mfasiri, aelewe harakati mbalimbali za mabadiliko. Jamii inabadilika, tumetoka kwenye ujima tukaenda kwenye ukabaila. Kwa hiyo na wewe kama mfasiri pia unatakiwa ubadilike. Kuna mambo ya sayansi na teknolojia, kuna mambo ya milipuko. Sasa hivi tunazungumzia gonjwa la corona. Taarifa mbalimbali zinatoka zinakuja katika lugha nyingine. Wewe kama mtaalamu wa kutafsiri unatakiwa utafsirie vile vitu ambavyo viko vya kweli na ni vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uende na wakati. Kuna misamiati inakuja kama sanitizer. Sio kila watu wanaelewa sanitizer ni nini. Kwa hiyo utatafsiri kwamba hiki ni kitakasa mikono. Kwa hiyo utakuwa unakwenda na wakati. Kitokea jambo lingine na wewe unafuata huko huko. Hizo ndio sifa za mfasiri. Zipo na nyingine nyingi, lakini kwa mimi nitakuwa nimetaja tu hizo. Basi kufikia hapo tutakuwa tumefika mwisho sehemu ya somo letu, mada yetu ya tafsiri na ukalimani, katika mada ndogo ya dhana ya tafsiri. Lakini nisiwaache hivi hivi, naomba niwaache na swali ambalo utakaa hapo nyumbani utafanya, utampa mwalimu wako atakusaishia, au kama uko na mwenzako mnaweza mkajadili. Swali linasema, eleza mambo matano yanayojitokeza katika fasili ya tafsiri. Eleza mambo matano yanayojitokeza katika fasili ya tafsiri. Niandike hapo. Swali, eleza mambo matano yanayojitokeza katika fasili ya tafsiri. Basi baada ya kusema hayo, tukutane kipindi kijacho. Asanteni.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze.